Bana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, wameweza kushare picha ambayo nimeamua pia nikuletee na nishare na wewe hapo juu, na ni picha ambayo inasomeka namna hivi, nasema back to school, ambapo picha hiyo inamuonyesha msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Ahmed Ali, lakini pia picha hiyo inamuonyesha akiwa na begi kama unavyoitazama hapo, lakini pia anaonekana kama amevalia shati fulani hivi ya shule, na Imani Kajula ambaye ni CEO, mtendaji mkuu, yeye amelishikilia counter book, au sio eh? Yes, sasa ujumbe ambao wanasema hapo kwenye hiyo picha wanasema back to school, kwamba kurudi shule ama tunarudi shule, na pia caption yao wameweza kuandika tunarudi shule, tunarudi shuleni, uko tayari kurudi nasi shuleni? Waka hashtag kama kawaida yao, wenye nchi nguvumoja. Sasa nikajaribu pia kutafuta kwamba ni kitu gani ambacho kinakuja na mashabiki wa Simba wanasemaje. Kupitia kwenye posti hiyo, wapo watu mbalimbali ambao wameweza kucomment, wengi wakiwa ni mashabiki wa mnyama. Sasa nikianza na huyu wa kwanza, yeye anajiita Simba One National, unyama ni mwingi sana. Huyu anasema anajiita Fam Fa Frankie, anasema yani mi nirudi shule nikachapwe fimbo za kufeli hesabu, hapana nyie, akacha emoji za kucheka. Lakini Upendo Moses anasema yani hii Simba haipoi haiboi. Lakini pia anasema mi sitaki shule bwana, anajiita Ibrahim Salim. Lakini pia anasema Green Kidot anasema hii imeenda. Lakini pia anasema tuko tayari tuende kazi chama langu. Lakini pia anasema mimi nani hadi nikatae kurudi shuleni. Hapa nilikuwa najaribu kutafuta kwamba ni kitu gani ambacho Simba wanakuja nacho. Tunafahamu pia mwenyekiti Try Again yuko nje huko kwa ajili pia ya masomo somo yale ya kuongeza elimu kwa viongozi kwenye soka, na pia alifanikiwa kukutana na baadhi ya viongozi huko wa nje. Sasa sijui ni kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini hope ni kwamba kuna jambo zuri ambalo linakuja pale Msimbazi. Kwa hiyo comment ni nyingi sana na watu inaonekana wamefurahia kusikia kitu ambacho kinakuja, na kiukweli tunafahamu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club hawaishii na mambo bwana. Kila siku kila kunapokucha wanakuja na mambo mapya kabisa. Kwa hiyo tusubirie, kuna kitu ambacho kinakuja, sio bure, kuna jambo ambalo linaandaliwa na linakuja kufanyika vizuri kabisa. Lakini leo asubuhi bwana, kulikuwa kuna mchezo wa kirafiki kama ambavyo tuliambiwa. Kocha Robertinho aliomba kupata mechi za kirafiki kabla ya kuelekea katika michuano yao ya kimataifa. Tulipata hizo taarifa kwamba kuna jambo lolote ambalo litaweza kuendelea juu ya michezo ya kirafiki. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba leo asubuhi kulikuwa na mchezo wa kirafiki la Simba dhidi ya Kipanga FC, na hii Kipanga bwana imeweza kupoteza kwa jumla magoli 3-0 na mambo yako vizuri kabisa. Lakini pia daktari wa timu Edwin Kagabo amezungumza pia kuhusiana na hali ya Aishi Manula baada ya leo kuanza mazoezi uwanjani. Kwa hiyo mambo ni mazuri na timu pia inaendelea kufanya mazoezi. Bana, nakumbusha tu hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook na hapo YouTube. Tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Aliswale, kini Tali mchana pia utakuwa hujakosea. Asante na kwa.